Fungue Biblia zetu katika kitabu cha Yakobo, James, Yakobo mlango huo ni wa 4, na tutasoma mistari miwili siku hii ya leo. Yakobo mlango wa 4 kuanzia mstari wa 11 hadi mstari huo ni wa 12. James 4:11 to 12. Na hili ni onyo kuhusu kuhukumu wengine. Nitasoma. Ndugu, msineneane mabaya ninyi kwa ninyi. Mtu yoyote anayesema mabaya dhidi ya ndugu yake au kumhukumu, anasema dhidi ya sheria na kuihukumu. Unapoihukumu sheria, basi huishiki sheria, bali umekuwa hakimu wa kuihukumu hiyo sheria. Yuko mtoa sheria mmoja tu, na yeye peke yake ndiye hakimu, yeye awezaye kuokoa na kuangamiza. Lakini wewe ni nani hata umhukumu jirani yako? Baba Mungu wetu, jinsi ambavyo tumeimba, neno lako ni habari ya raha, habari ya raha kwa sababu tunaelezwa jinsi ambavyo katika unyonge wetu, udhaifu wetu, tulipokuwa wafu na vipofu katika dhambi, uliweza kumtuma mwanao Yesu Kristo akaja na kutuokoa. Na katika neno hili lako pia umeweza kutuelekeza jinsi ambavyo tunapaswa kuishi maisha yetu ya kila siku, ili kwamba tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Na hivyo tunapoenda kutazama siku hii ya leo, yale ambayo unasema kuhusu kuneneana mabaya kwa wengine na kuhukumu wengine, tunaomba ya kwamba utatupatia mioyo iliyo wazi kusikia haya ambayo umeweza kusema, na pale ambapo kweli tumekuwa tukineneana mabaya au pale ambapo tumekuwa tukihukumu wengine, tunaomba ya kwamba utaweza kutuonyesha kikamilifu na hata kutuelekeza kuweza kutubu. Naomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna mfano mmoja ambao mchungaji anapenda kuutumia, na mfano huu anaopenda kuutumia ni kwamba ikiwa hivi leo rafiki yako atakupigia simu na anataka kukuambia kuhusu mtu mwingine, habari za mtu mwingine, kile ambacho unapaswa kumjibu mtu huyu ni kwamba badala ya kuzungumzia kuhusu huyu mtu, tuzungumzie mtu huyu kwake Mungu. Nimesema hivyo kwa sababu kifungu ambacho tunaenda kusoma ambacho tumekisoma siku hii ya leo kinazungumzia kuhusu kuneneana mabaya na kuhukumu wengine, kwa Kiingereza slander, na lile lingine judge others. Na haya ni mambo ambayo kwa rahisi hatuwezi kuepukana nayo. Tulipokuwa tukisoma kule nyuma, tuliona jinsi ambavyo ulimi huu wetu, kiungo kidogo sana kwa mwili, lakini uliweza kusemekana kuwa ulimwengu wa uovu. Ulimi huu wetu, kiungo kidogo katika miili yetu, uliweza kusemekana kama ulio na uwezo wa kuwasha moto mkubwa. Na haya yote yanatueleza jinsi ambavyo tunapaswa kuwa makini hata jinsi ambavyo tunatumia ndimi zetu au ulimi wetu, kwa sababu tutakavyoona siku hii ya leo haswa kuhusu kuneneana mabaya au kuhukumu, ndio kwa wakati mwingi tunaweza kusema ya kwamba ni dhambi ndogo. Tunaweza kusema ya kwamba hii si dhambi kubwa kama kuiba, kuua, kuzini au kufanya mambo yale mengine makubwa. Lakini jinsi ambavyo tutaona katika Biblia, dhambi hii ni dhambi kuu, na wote wanaoendelea katika dhambi hii Watapata hukumu ile ile ambayo watenda dhambi wote wataweza kuipata. Na hakuna dhambi ndogo au dhambi kubwa machoni pake Mungu. Uasi wote ni dhambi machoni pake Mungu. Na isipokuwa mtu atubu na kuachana na uasi huo au hali hiyo ya dhambi, mtu huyu ataangamia. Na jinsi ambavyo tutaona Mungu ndiye hakimu na mpeanaji sheria, na ni huyu Mungu ambaye sisi wote, kila mmoja wetu atasimama mbele zake na kupeana hesabu, haswa hesabu ya kila neno ambalo tuliweza kulinena. Na hivyo ni jambo la kutilia maanani, ni jambo la kutufanya kutafakari, ni jambo la kutufanya tumuulize Mungu hata atusaidie kuudhibiti huu ulimi wetu. Na somo la kwanza ambalo tunaenda kujifunza ni kwamba kunena mabaya kuhusu mtu mwingine au kuhukumu mtu mwingine yoyote yule ni dhambi, dhambi ambayo adhabu yake ni kifo kama dhambi nyingine yoyote ile. Tuweze kutazama ukuu wa dhambi hii. Kwa wakati mwingi hatuoni madhara ya dhambi ya kweli kwa sababu hatuoni ukuu wake na yale madhara yake makuu. Hatuoni jinsi ambavyo Mungu anachukulia dhambi hiyo. Lakini jinsi ambavyo tunaenda kutazama dhambi hii ya kunena mabaya, ya kuweza kuwahukumu wengine, ni dhambi kuu ambayo hukumu yake ni kifo kama dhambi nyingine yoyote ile. Tuweze kutazama na kuona ya kwamba Mungu katika neno lake au katika Biblia, Mungu anaweza kukemea na kuonya dhidi ya dhambi hii, dhambi hii ya kunena mabaya kwa watu wengine. Na tutaweza kuona inajitokeza kwa hali kadha wa kadha. Hali moja ambayo inaweza kujitokeza ni kama vile kusema yale yasiyo ya kweli kwa wengine, au fitina, au kusingizia wengine. Haya yote yanajumlishwa katika dhambi hii ya kuweza kunena mabaya dhidi ya watu wengine. Katika Agano la Kale, mambo ya Walawi, Leviticus mlango wa 19, Mungu alipokuwa akipeana zile amri kwa wana wa Israeli, alianza katika mstari wa kwanza na kuonyesha au kuambia ya kwamba wawe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na ili kuonyesha ni jinsi gani wanapaswa kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, anaweza kuorodhesha sheria kadha wa kadha ama mambo kadha wa kadha ambayo wanapaswa kuepukana nayo au hawapaswi kuyafanya. Na jambo moja ambalo Mungu anawaamuru Waisraeli katika mstari wa 16, Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 16, anaweza kuwaonya dhidi ya kueneza uchochezi dhidi ya jirani zao au dhidi ya wenzao. Kueneza uchochezi pale ambapo labda unasema mambo yasiyo ya kweli kuhusu mtu fulani, au unayasema mambo ambayo yanaweza kuathiri hata jinsi ambavyo mtu huyu anaonekana. Kueneza uchochezi. Na haya ni mambo ambayo Mungu aliamuru kwamba wasifanye hivyo. Ni amri kutoka kwake Mungu, usieneze uchochezi dhidi ya jirani yako. Na katika maandiko, vitabu vingine vile, tunaweza kuona waandishi wengine pia wakiweza kuonya, wakiweza kukemea dhambi hii ya kunena mabaya au kueneza uchochezi au uvumi dhidi ya watu wengine. Paulo alipokuwa akipanga kwenda kwa hawa Wakorintho kwa mara ya tatu, anaweza kuonyesha kusikitishwa kwake na dhambi zinazoendelea kule. Na mojawapo ya dhambi ambazo zinamsikitisha Paulo ni dhambi hii ya fitina, masingizio na hata masengenyo miongoni mwa waumini kule katika kanisa la Wakorintho.
Tutazame Wakorintho wa pili mlango wa 12 na kuanzia mstari huo wa 20. Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari huo ni wa 20. Paulo anasema hivi kuanzia mstari wa 20: kwa kuwa nina hofu ya kwamba nitakapokuja naweza kuwakuta nisivyotaka, nanyi mkanikuta msivyotaka. Nina hofu kwamba panaweza kuwa na ugomvi, wivu, ghadhabu, fitina, masingizio, masengenyo, majivuno na machafuko. Haya ni mambo ambayo yanafanya Paulo kutokuwa na amani moyoni mwake. Haya ni mambo ambayo yanamtia hofu Paulo katika moyo wake. Na ni mojawapo ya dhambi hizi ambazo tunazungumzia hapa. Masingizio, masengenyo, fitina, kunena yasiyo ya kweli, kunena mabaya dhidi ya wengine ni dhambi kama dhambi zingine zozote zile ambazo pia sisi tunapaswa kuhuzunika kuhusu, ambazo pia sisi hatupaswi kutaka kuhusishwa nazo hata kidogo. Petro pia naye anaweza kuonya wale walio wa Kristo dhidi ya dhambi hii. Ukitazama katika barua yake ya kwanza, Petro wa kwanza, na mstari huo ni wa mlango wa pili na mstari wa kwanza. Petro anasema hivi: kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote, unafiki, wivu na masingizio ya kila namna. Kwamba anaweza kujumlisha dhambi hii miongoni mwa dhambi zingine zote ambazo kila Mkristo anapaswa kuweka mbali naye. Ni mojawapo wa uovu ambao kila aliyeokolewa anapaswa kuepukana nao, anapaswa kuweka mbali, hapaswi kushirikiana nao kwa njia yoyote ile. Na Yesu Kristo aliweza kuzungumza kuhusu kuwahukumu wengine katika mlango wa 7 wa Injili ya Mathayo. Aliweza kuonya kwamba hatupaswi kuwahukumu wengine kwa sababu kwa kipimo kile tunachowahukumu wengine nasi pia tutaweza kuhukumiwa. Mathayo mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza. Usihukumu ili usije ukahukumiwa. Kwa maana kwa jinsi ile unavyowahukumu wengine ndivyo utakavyohukumiwa, na kwa kipimo kile unachotoa ndicho utakachopokea. Kwa nini unatazama kibanzi kidogo kilichomo kwenye jicho la ndugu yako na wala huoni boriti iliyo kwenye jicho lako? Au unawezaje kumwambia ndugu yako, acha nitoe kibanzi kwenye jicho lako, wakati kuna boriti kwenye jicho lako mwenyewe? Ewe mnafiki, toa kwanza boriti kwenye jicho lako mwenyewe, nawe ndipo utakapoona wazi ili kuondoa kibanzi kilichoko kwenye jicho la ndugu yako. Kwamba kwanza tuna jukumu la kuweza kujitazama sisi wenyewe, kujichunguza sisi wenyewe. Ikiwa kwamba nimeona ndugu yangu akifanya jambo lisilo jema, na ni kweli najua ni jambo lisilo jema, badala ya kwenda kwa ndugu mwingine na kumwambia kwamba huyu ndugu fulani anafanya hili na lile ambalo si sawa, je, kwanza nimeketi chini na kujichunguza na kutazama, nami pia inawezekana kwamba nimekuwa nikifanya jambo kama lile? Na kabla ya kwenda kwa mwingine, kwa nini nisiende kwake na kuweza kumuonyesha? Kwa nini nisiweze kuweza kuonyesha mtu huyu mwenyewe kabla ya kuenda kuambia wengine kuhusu ubaya huo? Haikui kwamba hatupaswi kuona uovu ukiendelea na kunyamaza, la hasha. Haikui kwamba nikimwona ndugu yangu au dada yangu akifanya jambo ambalo si sawa niachane naye kwa sababu tumeambiwa usimhukumu mwingine, la hasha. Inakuwa kama jambo kwanza la kuweza kujichunguza sisi wenyewe.
Na jambo ambalo tunapojichunguza sisi wenyewe litatupelekea hata kwenda kwa Mungu kwanza kwa niaba ya ndugu huyu, hata kabla ya kwenda kuambia mtu mwingine. Itakuwa jambo la kutufanya kuhuzunika kuhusu jambo lile mbaya ambalo ndugu huyu au dada huyu anafanya, na hata kuchukua lile jukumu la kuenda kumzungumzia. Na Paulo anaonyesha jinsi ambavyo ghadhabu yake Mungu imeweza kudhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya dhambi kama hii ambayo tunaona hapa. Tunapotazama Warumi mlango wa kwanza. Warumi mlango wa kwanza. Na haswa tusome mstari wa 18 kisha tutaruka kidogo. Warumi mlango wa kwanza. Tazama huo mstari wa 18 jinsi ambavyo Paulo anaanza na kusema, ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa uovu wao. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uovu wote na uasi wote. Hakuna dhambi ambayo ni ndogo tuseme kwamba hii ni ndogo na hivyo ghadhabu ya Mungu haijadhihirishwa juu ya dhambi hii. Tukisonga chini katika mstari huo wa 28 hadi 30, Paulo anaweza kusema mambo haya. Warumi mlango wa kwanza pale chini sasa mstari wa 28. Nao kwa kuwa walikataa kumkubali Mungu, yeye akawaacha wafuate akili zao za upotovu, watende mambo yale yasiyostahili kutendwa, wakiwa wamejaa na udhalimu wa kila namna, usherati, uovu, tamaa mbaya na hila. Wamejawa na husuda, uuaji, ugomvi, udanganyifu, hadaa na nia mbaya. Na wao pia ni wasengenyaji, wasingiziaji, wanaomchukia Mungu, wajeuri, wenye kiburi na majivuno, wenye hila, wasiowatii wazazi wao, wajinga, wasioamini, wasio na huruma na wakatili. Ingawa wanafahamu sheria ya haki ya Mungu kwamba watu wanaofanya mambo kama hayo wanastahili mauti, si kwamba wanaendelea kutenda hayo tu, bali pia wanakubaliana na wale wanaoyatenda. Maneno ya Paulo hapa kuhusu dhambi hii, na ameweza kuijumlisha pamoja na maovu kama vile usherati, udhalimu na tamaa mbaya. Ameweza kuzungumzia kuhusu kusengenya na kusingizia. Anaonyesha na kujumlisha dhambi hizi zote. Ghadhabu yake Mungu imedhihirishwa kutoka juu mbinguni juu ya dhambi hizi. Na hivyo basi dhambi hii ya kunena mabaya, kuhukumu wengine, usingiziaji ni dhambi kuu machoni pake Mungu. Dhambi ambayo ghadhabu yake ni kali kama dhambi nyingine zozote zile ambazo tunaweza kuzifikiria. Tusione hii kama dhambi ndogo tu. Tusione hii kama dhambi ndogo tu ambayo Mungu ataweza kuiweka chini na kutoona. Mungu anaweza kuona na hukumu yake iko juu ya dhambi kama hii. Na jambo la pili ambalo ningependa tuweze kutazama ni hili, ya kwamba kwa kutenda dhambi hii tunaonyesha uasi dhidi ya sheria ya Mungu inayotuamuru kuwapenda jirani zetu kama tunavyopenda nafsi zetu sisi wenyewe. Kwanza tuliweza kuona ya kwamba kunena mabaya dhidi ya wengine au kuwahukumu wengine ni dhambi ambayo adhabu yake ni kifo kama dhambi nyingine yote ile. Lakini pia tunaona ya kwamba kwa kutenda dhambi hii, kwa kunena mabaya dhidi ya watu wengine, kwa kuwahukumu wengine, basi tunaonyesha uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inayotuamuru kuwapenda jirani zetu kama vile tunavyopenda nafsi zetu. Haikui ya kwamba mimi kwa sababu ninajipenda ningependa mtu mwingine aweze kuzungumzia mabaya kunihusu mimi. Ikiwa ya kwamba mimi sipendi mtu mwingine kuzungumza mabaya kunihusu, kwa nini basi niweze kuzungumza mabaya kuhusu mtu mwingine?
Kwanza inaonyesha, tukifanya hivyo inaonyesha kwamba hatujipendi sisi wenyewe. Kwa sababu ikiwa tunajipenda hatutawafanyia wengine kile ambacho sisi wenyewe hatutaki kufanyiwa. Jinsi tulivyoona Mungu aliweza kuamuru Waisraeli kwamba wasiweze kunena au wasiweze kueneza uchochezi juu ya wengine. Ilikuwa amri kutoka kwake Mungu. Na ikiwa kwamba amri imepeanwa na mtu anafanya kinyume ya amri hiyo, mtu huyo anaonyesha uasi. Mtu huyo anaonyesha ya kwamba umesema hivi ndiyo, lakini mimi hii ndiyo njia ambayo nitaifuata. Huo ni uasi. Na wakati mmoja jinsi ambavyo nimesema ya kwamba ni kuasi dhidi ya sheria ya Mungu inayotuamuru kuwapenda jirani zetu jinsi tunavyopenda nafsi zetu. Wakati mmoja huyu mtaalamu wa sheria alipokuja kwake Yesu Kristo na kumuuliza ni amri gani iliyo kuu. Unajua hawa wataalamu wa sheria walikuwa ni kama wanajua kila kitu, na hivyo ni kana kwamba walikuwa wanataka kuona kitu kikubwa ambacho labda kitawafanya waonekane wakuu kwa wengine. Na hivyo basi anamuuliza Yesu Kristo ni amri gani iliyo kuu? Na hili ndilo jibu la Yesu Kristo katika Mathayo mlango wa 22 kuanzia mstari wa 34. Mathayo mlango wa 22 kuanzia mstari wa 34. Mafarisayo waliposikia kwamba Yesu alikuwa amewanyamazisha Masadukayo, Mafarisayo wakakusanyika pamoja. Mmoja wao mtaalamu wa sheria akamuuliza swali ili kumjaribu akisema, Mwalimu, ni amri ipi katika Torati iliyo kuu kuliko zote? Hebu sikiza jibu lake Yesu Kristo. Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na 39, nayo ya pili kama hiyo. Si kwamba hii ni ya pili na iliyo chini, la hasha, nayo ya pili kama hiyo ya kwanza ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Na hivyo amri hii ya kupenda jirani zetu jinsi ambavyo tunajipenda sisi wenyewe ni amri kuu iliyo msingi wa sheria. 40 anasema amri hizi mbili ndizo msingi wa Torati na manabii. Kwamba kwa kufanya jambo ambalo linaonyesha hatupendi jirani zetu, basi tunaonyesha uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Tunaonyesha uasi dhidi ya amri ya Mungu inayotuamuru kwamba tuweze kuwapenda jirani zetu jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe. Ikiwa tunawapenda, hatutanena mabaya juu yao, hatutawahukumu, hatutaweza kufanya jambo lolote ambalo litawadhuru, bali yote tutakayowafanyia tutayafanya kwa upendo. Ikiwa kwamba kweli anafanya jambo lisilo jema, kupitia kwa upendo kwanza tulio nao kwake Mungu na upendo tulio nao kwa huyu ndugu yetu, tutaweza kwanza kuomba kwa ajili ya ndugu huyu na hata kuchukua nafasi ya kwenda kuzungumza naye moja kwa moja, ila si kwenda kuzungumza na mwingine kumuhusu ndugu huyu. Na Paulo aliweza kuandika na kuonyesha jinsi ambavyo upendo huu ambao Yesu Kristo aliweza kuzungumzia, upendo huu haumfanyii jirani jambo baya. Upendo huu wa kweli haumfanyii jirani jambo baya. Katika Warumi 13 kuanzia mstari wa 8. Warumi 13 kuanzia mstari wa 8 hadi huo ni wa 10. Msidaiwe kitu na mtu yoyote isipokuwa kupendana. Kwa maana yeye ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Kwa kuwa amri hizi zisemazo, usizini, usiue, usiibe, usitamani, na amri nyingine zote zinajumlishwa katika amri hii moja, mpende jirani yako kama nafsi yako. Upendo haumfanyii jirani jambo baya. Kwa hiyo upendo ndiyo utimilifu wa sheria. Ikiwa tutafanya lolote lililo baya dhidi ya jirani yetu, Kwanza tunaonyesha upendo wa kweli hauko ndani ya mioyo yetu. Na pia tunaonyesha jinsi ambavyo tunaivunja hii sheria yake Mungu. Paulo pia katika Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 13 anaonyesha jinsi ambavyo sote tumeitwa au tuna jukumu la kutumikiana sisi kwa sisi kwa upendo. Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 15. Haya ndiyo maneno yake Paulo. Ndugu zangu, ninyi mliitwa ili muwe huru. Hivyo msitumie uhuru wenu kama fursa ya kufuata tamaa za mwili, bali tumikianeni ninyi kwa ninyi kwa upendo. Kwa maana sheria yote hukamilika katika amri moja: mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama mkiumana na kutafunana, angalieni msije mkaangamizana. Ikiwa kweli tutaweza kuonyesha upendo kwa jirani zetu, hatutataka kufanya lolote lile ambalo litakuwa baya au lenye kudhuru ndugu au dada wetu. Hii ni kwa kupitia kuwanenea mabaya au kuwahukumu kwa sababu ya nia zetu mbaya. Na hivyo tunaweza kuhesabiwa kwamba tumefanya vyema kama kweli tunatimiza sheria hii ya kifalme ya kuwapenda ndugu zetu kama tunavyopenda nafsi zetu. Tunaweza tu kuhesabika kwamba tumefanya vyema kama kweli tunaitimiza sheria hii ya kifalme inayotuamuru kuwapenda jirani zetu jinsi tunavyopenda nafsi zetu. Na jambo la tatu ni kwamba Mungu aliyepeana sheria hii, huyu Mungu ndiye mhukumu wa watu wote. Mungu aliyepeana hizo amri kumi, amri kumi ambazo zimejumlishwa kwa amri mbili. Kwanza, kumpenda Mungu kwa mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu na kila kitu chetu, na pili, kuwapenda jirani zetu jinsi tunavyopenda nafsi zetu. Huyu Mungu ndiye mhukumu. Huyu Mungu ndiye ambaye kila mmoja wetu atasimama mbele zake siku hiyo ya mwisho. Na jambo ambalo Yakobo ameweza kusema katika huo mstari wa 12, Yakobo 4:12, yuko mtoa sheria mmoja tu, na yeye peke yake ndiye hakimu. Na huyu mtoa sheria mmoja aliye hakimu ni Mungu. Na hapa ningependa tuweze kutazama jambo kuhusu Mungu kama hakimu, na kwa nini tunapaswa kuwa waangalifu hata kwa yale ambayo tunayanena, kwa sababu huyu Mungu kama hakimu, tutaona ya kwamba yeye kama hakimu ni hakimu mwenye haki ambaye atalipiza, atampa kila mtu kama inavyostahili mtu huyo. Wajua sisi kwa sisi, kwa sababu hatujui yale yanayoendelea katika mawazo ya ndugu au dada mwenzetu. Sisi kwa sisi, kwa sababu hatuishi pamoja, kwa hivyo hatujui yale yanayoendelea katika maisha ya ndugu huyu au dada huyu kila siku. Tunaweza kuwahukumu kwa njia fulani isiyo ya haki, isiyo kamilifu. Lakini huyu Mungu, jinsi tutakavyotazama, yeye ni mwenye haki na ataweza kupeana hukumu ya haki. Abrahamu aliweza kumtambulisha Mungu kama hakimu wa ulimwengu wote. Hakimu wa ulimwengu wote ambaye ni mwenye haki na ambaye njia zake zote, katika njia zake zote ni mwenye haki, na yeye pia ni mwenye upendo kwa vyote alivyovifanya. Ikiwa kwamba Mungu ni mwenye haki, tusijidanganye ya kwamba tunaweza kufanya dhambi hii na kuweza kuepuka ghadhabu ya Mungu ikiwa kwamba hatutaitubu. Ikiwa kwamba Mungu ni mwenye haki na ni yeye aliyetoa sheria ile na kusema kwamba tuwapende jirani zetu jinsi tunavyopenda nafsi zetu sisi wenyewe, tusidanganyike ya kwamba tunapofanya dhambi hiyo Na kutotubu au kutoachana nayo, tutaepuka ghadhabu ya Mungu. Tofauti na Mungu, sisi kama wanadamu, kwa sababu ya dhambi, hatuwezi kuwa wenye haki katika njia zetu zote. Na hivyo basi hukumu zetu kwa wengine haziwezi kuwa zenye haki. Labda hata tunatenda yale ambayo tunawahukumu wengine kutenda. Labda ndugu huyu ameiba na sisi tunasema kwamba huyu ameiba, lakini tunasahau ya kwamba tunamuibia Mungu pia sisi kwa mambo tofauti tofauti. Nakumbuka wakati mmoja tulipokuwa tukiangalia kuhusu zile amri 10 na ile amri ya usiibe, tuliweza kuonyesha kwamba kuiba si tu kuchukua kitu cha mwingine. Hata kazini tunaweza kuwaibia waajiri wetu kwa yale masaa ambayo tunafanya kazi au kwa mambo yale ambayo tunayafanya wakati wa kazi. Lakini tunaweza kufurahia katika hukumu za Mungu kwa sababu yeye ni mwenye haki. Tunaweza kufurahia katika hukumu zake Mungu kwa sababu yeye ni mwenye haki. Yeye ndiye anayejua kwanza hata nia za mioyo yetu kabla tufanye jambo fulani. Na jambo la mwisho ambalo linahusiana na Mungu kuwa mwenye haki au hakimu wa ulimwengu wote ni kwamba kutambua Mungu kama hakimu na mwenye haki ni furaha kwa wale waliookolewa, bali ni hofu kuu kwa wale ambao hawajaokolewa. Kutambua Mungu kama hakimu na hakimu mwenye haki itakuwa furaha kwa waliookolewa, lakini ni hofu kwa wale ambao hawajaokolewa. Tulipokuwa tukisoma katika barua ya pili ya Paulo kwa Wakorintho, mlango huo wa 5 na mstari wa 10, tuliona ya kwamba kila mmoja wetu atasimama mbele ya kiti cha hukumu kupeana hesabu ya yote tuliyoyafanya, na haya ni mabaya au mazuri. Kila jambo, yale tuliyoyafanya watu wakiona, yale tuliyoyafanya ndani ya mioyo yetu, yale tuliyoyasema na midomo yetu, yote tutapeana hesabu mbele zake Mungu. Na Mathayo 12 na mstari wa 36, Mathayo 12:36, tunaona ya kwamba tutapeana hesabu ya kila neno lisilo la maana tulilolinena, labda kwa kusingizia, labda kwa kusengenya, labda kwa kuchochea. Hayo yote tutapeana hesabu mbele zake Mungu. Na hivyo basi tunapotambua haya kwamba Mungu ni hakimu mwenye haki ambaye kila mmoja wetu atapeana hesabu ya maisha yake mbele zake, kwa wale waliookolewa wana furaha kwa sababu hii. Kwanza, wanapoona ya kwamba jambo hili ni dhambi machoni pake Mungu, wanakiri na kutubu. Na wanapokiri na kutubu, wanajua ya kwamba Mungu ameweza kuondoa dhambi hiyo. Wanajua ya kwamba hata siku hiyo ya mwisho watakaposimama mbele ya hakimu huyu mwenye haki, hawatahesabiwa kadri walivyoishi, bali kile ambacho kitahesabiwa kwao ni utakatifu wake Yesu Kristo. Hiyo ndiyo furaha au tumaini la waliookolewa, kwa kujua kwamba Mungu ndiye hakimu mwenye haki anayehukumu kila jambo. Lakini kwa yule ambaye bado hajaokolewa, kwa yule ambaye bado yuko hata katika dhambi hii, ni hofu kwake, kwa sababu dhambi hii haijaweza kuondolewa. Ni hofu kwa sababu dhambi hii anajua haijaweza kulipiwa. Na hivyo basi siku hiyo dhambi hiyo itahesabiwa kwake yeye, na litakuwa jambo lenye hofu sana. Na tunapotazama kile ambacho Yohana anasema katika barua yake ya kwanza, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, mlango huo ni wa 4 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 kuanzia mstari wa 17 Haya ndiyo ambayo Yohana anasema. Kwa njia hii upendo hukamilishwa miongoni mwetu ili tupate kuwa na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa sababu kama alivyo, huyu ni Mungu, ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu huu. Katika upendo hakuna hofu, lakini upendo ulio kamili huitupa nje hofu, kwa sababu hofu inahusika na adhabu. Kila mwenye hofu hukamilika katika upendo. Kwamba wale wote walio ndani ya upendo huu wa Mungu, walio ndani ya upendo huu wa Mungu pia nao wataweza kudhihirisha upendo kwake Mungu na upendo kwa ndugu zao. Hawa hawana hofu hata siku hiyo ya hukumu, jinsi ambavyo Yohana anasema. Lakini wale walio nje ya upendo huu wa Mungu, upendo huu kumpenda Mungu na hata kuwapenda jirani zao, hofu kuu itakuwa kwao siku hii ya hukumu, kwa sababu adhabu ya dhambi ndiyo ambayo wanaitazamia, na hakuna yoyote anayefurahia adhabu. Hakuna yoyote anayefurahia adhabu. Ikiwa tunaogopa siku ya hukumu, inaweza kuwa uthibitisho kwamba hatujawapenda wengine kama Mungu anavyokusudia, au hatujampenda Mungu mwenyewe kama vile alivyokusudia katika neno lake. Na hivyo basi ni mwito kwetu kuweza kuchunguza mioyo yetu, kuweza kuchunguza jinsi ambavyo tunaishi kila siku na ndugu na dada zetu, yale ambayo tunanena kuhusu wengine kwa wengine, jinsi ambavyo tunadhihirisha hata upendo wetu kwa wengine. Inasema mengi sana kuhusu hali yetu ya mioyo, na inasema mengi sana hata jinsi ambavyo siku hiyo ya hukumu tutaweza kukua. Tuweze kuomba. Kwa kweli Baba Mungu wetu, wewe ni Mungu hakimu mwenye haki, na macho yako yaliyo safi, macho yako yaliyo kama mwanga wa moto, yanatazama na kuona hata yale yaliyojificha ndani ya mioyo yetu, zile nia mbaya ambazo labda tunaweza kuwa nazo kwa ndugu na dada zetu, ule uchochezi, yale masengenyo ambayo tunaweza hata kuyasema dhidi ya ndugu na dada zetu. Haya yote ni chukizo machoni pako. Haya yote ghadhabu yako iko juu ya mambo kama haya na wote wanaoendelea kwa mambo kama haya. Tunapotafakari hili, mioyo yetu inakuwa yenye kubondeka na kusema kwamba kweli Mungu uweze kuturehemia, kwa sababu kwa midomo yetu, kwa ndimi zetu, kwa mara nyingi tumeweza kunena mabaya juu ya wengine, labda kwa kujua au kutojua. Labda tumeweza kuwahukumu wengine kwa njia isiyo stahili. Na hivyo tunaomba ya kwamba uweze kuturehemu na kutusaidia kuwa na upendo huu wa kweli, kwanza kwako wewe Mungu na hata kwa jirani zetu, kwa ndugu na dada zetu, ili kwamba siku hiyo ya hukumu tusiwe wale ambao watasimama mbele zako kwa hofu, bali tuwe wale ambao tutasimama mbele zako kwa furaha na tumaini kuu, tukijua ya kwamba dhambi zetu zote, wala si nusu, zote zilihesabiwa kwake Yesu Kristo, na tuko kamili machoni pako kupitia kwa Yesu Kristo. Tunaomba haya yote kupitia kwa jina lake. Amen.